Ujambo na karibu Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia atunukiwa shahada ya heshima na Chuo Kikuu cha Urafiki wa Watu wa Urusi. Vijana wanaoishi mazingira magumu walia na NIDA kukosa fursa ya mikopo halmashauri.
Sasa mikopo na mitaji kwa sababu hatuna NIDA. Utashangaa kwenye vyombo vya habari vinatangazwa fursa mbalimbali. Fursa hizo ili uweze kuzitumia, vigezo namba moja inakuwa mtu aje na namba ya NIDA.
UDOM yaanika miradi 11 utekelezaji wa dira 2050.
Hii ambayo tumeianzisha katika awamu ya kwanza inachukua eneo dogo tu ambayo ni kama asilimia 7.45. Kwa hiyo tutazidi kuandaa miradi mingine kwa sababu tunayo hazina ya ardhi yenye umiliki halali wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile.
Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika taarifa yetu ya habari ambayo tutakusomea jioni ya leo, na mimi jina langu ni Beldina Majenge, nitakuwa na mwenzangu.
Mimi ni Emmanuel Manonga.
Karibuni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa shahada ya heshima na Chuo Kikuu cha RUDN nchini Russia leo Juni 4 mwaka 2026.
Baada ya kutunukiwa shahada hiyo, Daktari Samia ametoa hotuba mbele ya mamia ya watu waliokuwepo, wakiwemo wanafunzi wa Kitanzania, wakizungumzia masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya Tanzania na Urusi.
The Academic Council of the University on the 16th of March 2026,
Университета 16 марта 2026 года, подчеркиваю, при тайном голосовании единогласно принял решение о присвоении главе Объединенной Республики Танзания звания почетный доктор Российского университета дружбы народов.
with unanimous vote, has taken a decision to confer the head of United Republic of Tanzania the honorary title of an honorary doctor of Russian People's Friendship University,
И для вручения регалии почетного доктора Российского университета дружбы народов имени
and to confer this honorary title of the honorary doctor, Her Excellency, the President of United Republic of Tanzania, Madam Samia Suluhu Hassan. We would like to invite the Rector of the Russian University for People's Friendship, Oleg Yastrebov, and Madam Samia Suluhu Hassan. Now the floor goes to
Впервые.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, as I receive this honor today, I do so with humility. I receive it as a president of the United Republic of Tanzania. I receive it as a daughter of Africa. I receive it as a passionate believer in education. And I receive it as a friend of this university and of the Russian people. This award is not uniquely mine. It is a tribute to the people of Tanzania, whose confidence and trust have given me the privilege to serve. It belongs to the teachers who shaped us, the parents who sacrificed for us, and the young people whose dreams continue to remind us that leadership must always be about service and not ourselves.
Na vijana 120 waishio katika mazingira magumu kutoka kata ya Mpanga Tazara na Mapanda wilaya ya Mufindi mkoani Iringa wamedai moja ya changamoto ya wao kutonufaika na fursa ya mikopo ya halmashauri ni pamoja na kukosa namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA.
Hayo yameibuka wakati wa uwasilishaji wa kazi za vikundi wakati wa mafunzo yanayoendelea ya kisaikolojia na ujasiriamali yanayotolewa na Fox Community and Wildlife Conservation kupitia mradi wa Youth Agency in Mufindi, yani YAM, na halmashauri ya Mufindi chini ya ufadhili wa Diakonie Foundation, FCWC na MFA.
Ya pili ni ukosefu wa NIDA kwa vijana.
Dada, nimekutuma kuna dawa ya
Ukosefu wa NIDA unachangia vijana kukosa fursa mbalimbali kama mikopo
macho chumba cha pale kwenye sinki kuna dasi dafu macho, alafu vilevile kuna hii suruali nimezungumza.
na kushirikishwa katika vitu vya msingi vya kujipatia kipato. Hapo zinafuatwa NIDA, inatakiwa utumie gharama, nauli. Kutokana na licha ya nauli, tena ukifika kule ili upate NIDA inatakiwa uwe na hela. Kwa hiyo utakuta vijana wengi kipato chetu ni cha chini ambacho kinapelekea kukosa hizo NIDA.
Sasa mikopo na mitaji kwa sababu hatuna NIDA. Utashangaa kwenye vyombo vya habari zinatangazwa fursa mbalimbali. Fursa hizo ili uweze kuzitumia, vigezo namba moja inakuwa mtu aje na namba ya NIDA. Utakuta kijana hana namba ya NIDA. Kwenda kufuatilia namba ya NIDA kutoka kijijini kwao hadi mfano sio Mpanda, NIDA tunafuatia Mafinga. Kutoka kwao hadi Mafinga nauli ni 12,000.
Zungumza mtaalamu mshauri katika mradi wa YAM Helieli Mfangavo amesema lengo la mradi huo ni kuwasaidia vijana kutawala maisha yao kiuchumi, kifikra na kijamii.
Heliel Mfangavo ni mtaalamu mshauri katika mradi wa YAM, na katika mradi huu lengo hasa ni kuwawezesha vijana waweze kutawala maisha yao kiuchumi, kifikra na kijamii, na hasa inalenga kuwawezesha vijana kushughulikia changamoto zao za kisaikolojia na za kijamii, lakini changamoto za kiuchumi na kimaendeleo kwa ujumla. Na kwa sasa kwa awamu hii tumeibua vijana kutoka maeneo ya vijijini, maeneo Mapanda na Mpanga ambayo vijana wengi hawa wanatoka kule vijijini kabisa. Na katika kufanya upembuzi tumebaini kwamba changamoto kubwa ambazo wanapitia ni ukosefu wa fursa za kiuchumi. Wengi wanatoka katika familia ambazo ni zimewatenga, wengine wamepoteza wazazi wao wakafukuzwa sehemu ambazo walikuwepo na ardhi wakanyang'anywa, lakini wengine walikuwa wako shuleni wakashindwa kuendelea kwa sababu mzazi alifariki, kwa hiyo akashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ndugu wameshindwa kumuendeleza. Wengine wamemaliza shule lakini hawakuendelea, na mwisho wa siku wako mtaani wanafanya tu shughuli za kilimo. Shughuli za kilimo zikiisha hawana kitu kingine cha kufanya, na kilimo chenyewe sio kilimo ambacho ni cha kisasa, ni kilimo ambacho cha kupata tu chakula na kufanya tu vibarua vidogo vidogo. Kwa hiyo sasa, kutokana na changamoto hizi, wengi wamepelekea kuwa na msongo wa mawazo na kujiingiza kwenye matumizi ya vilevi, lakini pia kufanya betting na kujiingiza kwenye tabia hatarishi ikiwemo wizi, na wengine wamefika mahali wamepata madhara makubwa kutokana na tabia hizo. Sasa sisi tunafanya nao nini? Kwa awamu hii ya kwanza tunachofanya ni kuwasaidia kisaikolojia, kuwajengea uwezo wa kisaikolojia na wa kijamii katika kujiamini, lakini vivyo kushughulikia zile changamoto ambazo wamezipitia, tunaziita adverse childhood experiences, ambazo hizi ndio zinamuunda kijana, zimemuunda mpaka hapa alipo. Tusipozishughulikia kwa sasa, maanake tunategemea kwenye utu uzima wake na maisha yake zitaendelea kumsumbua na hatoweza kupata maendeleo ambayo ni endelevu.
Na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kimesema imeandaa miradi 11 ya kimkakati ambayo imefikia hatua ya upembuzi yakinifu ikiwa ni sehemu ya mchango wake katika utekelezaji wa Dira ya Taifa Ya maendeleo ya mwaka 2050.
Mtaalamu wa masuala ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, yaani PPP, wa chuo hicho Anastasia Njiku amesema miradi hiyo imeandaliwa na wataalamu wa ndani wa UDOM na inalenga sekta mbalimbali ikiwemo utalii, biashara na huduma, nishati, afya, teknolojia pamoja na michezo.
Chuo Kikuu cha Dodoma kimeandaa mazingira wezeshi katika kuhakikisha sekta binafsi inaweza kushirikiana katika kuandaa miradi hii. Mbali na kuandaa maandiko, mbali na kuandaa na kuainisha maeneo, imeweza kuunda timu ya wataalamu wa usimamizi wa miradi, yani PMT, Project Management Team, wenye ujuzi na uzoefu wa masuala ya miradi ya ubia watakaosimamia utekelezaji wa miradi hii. Pia Chuo Kikuu cha Dodoma kimeandaa miongozo na sera mbalimbali ili kuweza inayoakisi miradi hii tarajiwa, hasa sera ya uwekezaji pamoja na mpango mkakati vilivyohuishwa. Vile vile Chuo Kikuu cha Dodoma kina kurugenzi inayosimamia miradi hii ambayo ni kurugenzi ya mipango na uwekezaji. Pia Chuo Kikuu cha Dodoma kina hazina ya ardhi kubwa yenye ukubwa wa hekta 6,000 ambayo ni sawasawa na ekari 15,000. Na miradi hii ambayo tumeianzisha katika awamu ya kwanza inachukua eneo dogo tu ambayo ni kama asilimia 7.45. Kwa hiyo tutazidi kuandaa miradi mingine kwa sababu tunayo hazina ya ardhi yenye umiliki halali wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile vile katika hatua hii Chuo Kikuu cha Dodoma kimeanzisha na kusajili kampuni tanzu ambayo itaweza kusimamia miradi hii. Mpaka sasa imeshasajiliwa na inakamilisha taratibu ili iweze kuanza kufanya kazi. Kingine, Chuo Kikuu kimetenga bajeti hasa katika kuandaa maandiko haya ili kuwezesha kuwa na hizo bankable business plans. Pia katika hatua hii Chuo Kikuu kina mashirikiano na wadau mbalimbali ikiwepo PPP Center na wengine kuhakikisha miradi hii inafikiwa katika utekelezaji. Jambo la tatu, Chuo Kikuu cha Dodoma kimeendelea kuwajengea uwezo wataalamu wake wa ndani, yani capacity building, katika eneo hili ambapo tumeona mpaka sasa Chuo Kikuu cha Dodoma kina wataalamu watatu ambao tayari wako certified, yani ni certified public private partnership professionals waliofadhiliwa na Benki Kuu katika kupitia kituo cha ubia, ambao wana uwezo wa kuandaa, kuibua, kutathmini pamoja na kusimamia miradi hii ya kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Pia wengine wako kwenye masomo. Jambo la nne ambalo Chuo Kikuu cha Dodoma kimechukua kama hatua ya utekelezaji kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia wataalamu wake kimependekeza muundo wa mashirikiano, yani modo ambayo itaweza kushirikiana.
Pia mkoani Dodoma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Lameck Nchemba amesema serikali inafanyia kazi mapitio ya sheria inayosimamia uchaguzi wa naibu meya na makamu wenye viti wa halmashauri kwa lengo la kuondoa migogoro na kuongeza ufanisi katika utendaji wa halmashauri nchini.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la papo kwa papo la mbunge wa Segerea Mheshimiwa Agnesta Kaiser ambaye alitaka kujua kama serikali ina mpango wa kurekebisha utaratibu wa uchaguzi wa naibu meya na makamu wenyeviti wa halmashauri unaofanyika kila mwaka na kusababisha migawanyiko pamoja na kuathiri utendaji wa halmashauri.
Asante Mheshimiwa Kaiser.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili nami siku ya leo niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba pia nitumie nafasi hii kukupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwafikia wananchi na kutatua kero zao. Na inakumbuka ulikuja mkoa wa Dar es Salaam kwa udharura, lakini hakika uliacha tabasamu na bado tunakusubiri kwa hamu muje jimbo kwa jimbo ili wananchi waweze kupata tabasamu moja kwa moja. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imekuwa ikifanya uchaguzi za halmashauri katika ngazi ya udiwani kwa namna iliyo tofauti na nafasi zingine, kwa maana kwamba nafasi ya meya na mwenyekiti wa halmashauri hufanyika kila baada ya miaka 5, lakini nafasi ya naibu meya na makamu wenye viti wa halmashauri hufanyika kila baada ya mwaka mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Uchaguzi huu wa kila mwaka haujawahi kuziacha salama halmashauri zetu pamoja na madiwani, kwani chaguzi hizi hupelekea misuguano, migongano na jambo ambalo linapelekea hata utendaji kazi wa madiwani wetu katika halmashauri kuzorota sana, kwa sababu kila baada ya uchaguzi mmoja wao huanza kuingia katika michakato ya kampeni na hivyo shughuli za halmashauri kuzorota. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nia njema ile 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 ya serikali ambapo mmekuwa mkifanya marekebisho kwenye sheria mbalimbali na kanuni mbalimbali, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kuleta marekebisho kwa hati ya dharura kabisa ili chaguzi za hawa viongozi ziwe zinafanyika kila baada ya miaka 5 ili kuondoa hii sintofahamu ambayo kwa kweli halmashauri zetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haziko katika hali nzuri. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kujibu swali hili la Mheshimiwa Lambert Kaiza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Agnesta ameleta swali zuri na ni ukweli alichosema ndio mambo yanayotokea katika halmashauri nyingi. Nadhani siku za nyuma pengine nafasi hiyo haikuchukuliwa kama nafasi rasmi sana. Kwa hiyo ilichukuliwa tu kwamba kwenye kikao kimojawapo tu kwa urahisi hivi madiwani watakusanyika tu watamchukua mmojawapo awe makamu mwenyekiti kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti au makamu meya kwa ajili ya kumsaidia mstahiki meya. Lakini
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka jijini Dodoma inatupa nafasi ya kuelekea viwanjani ambapo siku mbili mara baada ya timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys kupoteza katika mchezo wa fainali wa michuano ya AFCON, mwenzetu Frank Vegula amezungumza na mchambuzi Clay Utwa kuhusu ushiriki wa timu hiyo, namna ulivyokuwa tangu mashindano hayo yalivyoanza mpaka kufanikiwa kupata nafasi ya pili.
Ghana, Nigeria yalikuwa yakitawala sana soka la vijana. Kwa kuona miaka hivi karibuni timu yetu ya taifa ya vijana imeweza kupata nafasi hatimaye kufika mpaka fainali, na ilikuwa chupuchupu sana kwa sababu nakumbuka Senegal alitokea nyuma, alichomoa, lakini kwenye penalti akaja akashinda kwa mikwaju ya penalti. Na nadhani vijana walijitahidi sana kucheza kadri ya uwezo wao, lakini nadhani penalti hazinaga mwenyewe, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, utakapokosea umekosea na haina nafasi ya kujiuliza mara mbili tena.
Ndio.
Lakini vijana walicheza vizuri. Changamoto kubwa ya Tanzania au sema labda au sema shirikisho la soka la taifa TFF ni namna ya kuendeleza hawa vijana, kwa sababu nakumbuka miaka ya nyuma tushakuwa na timu ishachukua mpaka World Cup ya wale watoto wa mitaani. Lakini unaweza kukuta sasa hivi ukauliza hakuna hata mtoto mmoja ambaye yupo ambaye anafahamika au labda tulijua alishaga wapi, lakini ile timu ilichukua World Cup ya watoto wa mitaani.
Yes.
Lakini ukiuliza leo unaweza kukuta hujui hata walipoteleaga wapi. Kwa hiyo unaweza kukuta changamoto kubwa kwamba sawa wameshafika fainali, wamefuzu World Cup, baada ya hapo wanakwenda wapi? Kwa sababu kijana anahitaji muda mwingi kucheza ili aendelee kupata match fitness, apate experience, ajue namna gani ya aongeze ujuzi, namna gani ambavyo mechi kubwa zinacheza, kwa sababu huyu kijana tunategemea aje kuwa Samatta wa kesho, kijana tunategemea aje kuwa Msuva wa kesho.
Ndio.
Kwa hiyo hapo changamoto kubwa itabaki kwamba namna gani ambayo tunawaendeleza, kwa sababu hata ile kanuni kwamba nadhani labda kuna namna inabidi ifanyike, kanuni ibadilike, kwa sababu kuna ile kanuni kwamba kila timu ya ligi kuu lazima iwe na wachezaji at least kwenye benchi, mechi inayoanza at least wao wawili benchi.
Tunawatunza. Endeleza. Yes, wawili kwa benchi pale.
Lakini sasa kuwepo benchi tu haitoshi, kwa sababu ukuta anaweza akawepo benchi asicheze mwaka mzima bado,
Yeah, ndio. Anaweza mtu akamtumia tu kwenye maana benchi pale wako wachezaji saba.
ambako kocha hataangalia advantage yake bwana.
Anaweza kaweka madogo pale benchi na asicheze msimu mzima.
Kwa hiyo ataangalia nimwache Max Nzengeli nje wakati mimi natakiwa nipate matokeo, afu nikuingize huyu kijana ambaye wewe unakuja kujaribu, sio unakuja kucheza. Wewe unakuja kujaribu kwamba uone ligi kuu inachezwaje. Kuna nadhani labda ingekuwepo sheria kwamba ibadilishe kabisa kwamba sio awepo tu, ikiwezekana awe anacheza at least apate dakika 20 kwenye kila game ambayo timu ya wakubwa inacheza. Nadhani hiyo kidogo inaweza ikasaidia hata vijana kuweza kuendeleza.
Lakini kuna hoja hiyo hiyo nzuri, lakini unafahamu kuhusu vilabu vyetu. Jukumu la kufanya timu ya taifa iwe bora sio jukumu la vilabu. Vilabu inawezekana vikaona wenyewe vina jukumu tu la kupambana katika michuano ya kimataifa na vitu kama hivyo, visione kama vina hilo jukumu la kusaidia timu ya taifa. Na ni kweli hakuna hiyo kanuni ambayo inawalimit wao kufanya kwamba eti klabu ndio iwe inazalisha timu ya taifa iliyo bora. Tumeshuhudia hapa kwenye baadhi ya michezo hivi vilabu, muda mwingine kwenye kikosi kile unaweza kuona wachezaji wazawa Labda wawili tu watatu tu kwenye kikosi kizima ambacho kinaanza hasa michezo ya kimataifa, au asiwepo kabisa mzawa hata mmoja. Sasa kwa vilabu vyetu kumiliki wa wachezaji wadogo au wa wachezaji kutafutiwa agencies za nje walau wakakulie huko, kipi afadhali kuliko wakae wauze benchi kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga? Naona nafasi ambayo wanaipata sio kubwa kama wakienda kucheza sehemu nyingine. Mfano Kevin John Mbappe alivyokwenda nje imekuwa walau kidogo kuliko angebaki Simba au Yanga leo, labda tusingezungumza pale alipo.
Yaani kwa mimi ambacho nilikuwa naona kwamba anaweza hata kama atabaki nyumbani haitakuwa mbaya zaidi, lakini endapo kama atakuwa anapata nafasi ya kucheza, kwa sababu huyu kijana yeye anakuja kukua, sio anakuja kukupa matokeo ya moja kwa moja.
Nafasi ambayo ni ngumu sasa kwa Simba na Yanga.
Kwa hiyo ili huyu kijana ni mchezaji ambaye anataka apewe nafasi ya mara kwa mara ili aweze kuonyesha uwezo wake aliokuwa nao. Ikisha kuna stage ikishafika inatakiwa sasa yeye ndo apambanie namba kwa sababu tayari ameshaaminika kwamba tayari upo kwenye kikosi.
Yeah. Okay. Ameaminika yupo kwenye kikosi.
Sasa baada ya hapo ndo apambane, na ikishafika stage ya yeye kupambana, hapo tena uwezo ukalaumu Simba na Yanga au Azam kwamba kwa nini hawampangi wakati tayari yeye tayari amesha improve, kwa sababu kina Kibabage walikuwa Serengeti Boys, sasa hivi si tunaona wanapambania namba na wachezaji wa nje na wanacheza.
Anafanya mazoezi. Yes. Kwa nini hawamtumii? Hajaonyesha labda. Yes. Na wamecheza. Hata kina Jobu pia.
Yeah, tunaona kina Jobu leo panga pangua Jobu akiwa ni mzima first 11 ya Yanga, yani iwe isiwe. Kina Ibrahim Abdullah Bacca tunaona kabisa kila yani ifike stage kwamba mchezaji anaweza kukua, apewe nafasi aonyeshe uwezo wake.
Ashindwe yeye tu.
Ikishatokea stage ameshakuwa nasema sasa ni matured player, ifike sasa stage yeye ndo apambanie namba, lakini sio tena ategemee kwamba kocha atampanga kwa sababu tu kwa sababu ni Mtanzania au kwa sababu ni kijana anayekua, kwa sababu hapana.
Ndio.
Naam, asante sana Vegula kwa taarifa hiyo ya michezo, na kabla hatujahitimisha tusikilize tena muktasari wake.
Ujambo na karibu Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia atunukiwa shahada ya heshima na Chuo Kikuu cha Urafiki wa Watu wa Urusi. Vijana wanaoishi mazingira magumu walia na NIDA kukosa fursa ya mikopo halmashauri.
Mikopo na mitaji kwa sababu hatuna NIDA. Utashangaa kwenye vyombo vya habari vinatangazwa fursa mbalimbali. Fursa hizo ili uweze kuzitumia, vigezo namba moja inakuwa mtu aje na namba ya NIDA.
UDOM yaanika miradi 11 utekelezaji wa dira 2050.
Hii ambayo tumeianzisha katika awamu ya kwanza inachukua eneo dogo tu ambayo ni kama asilimia 7.45. Kwa hiyo tutazidi kuandaa miradi mingine kwa sababu tunayo hazina ya ardhi yenye umiliki halali wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile.
Na mtazamaji, mpaka hapa ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Tukushukuru kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tamati mwa taarifa hii ya habari. Kwa niaba ya wote walioandaa na kuchakata taarifa hii ya habari, jina langu ni Emmanuel Manonga na nilikuwa na mwenzangu.
Mimi ni Beldina Majinge.
Tukutakie usiku mwema.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful, staying is believing place in your heart. Karibu.
Mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He, Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.